Wakulima rejareja nchini wamepata afueni baada ya shirika lisilo la kiserikali la Heifer kutangaza mkopo wa pembejeo za kila aina kufanikisha juhudi za ukulima nchini. Kulingana na shirika hilo, ushirikiano kati yao na wakulima utahakikisha taifa la Kenya linapata mavuno tele kwa kutumia mbinu za kisasa ili kukabili ukosefu wa chakula. Msaada huo umelenga maeneo yenye ukulima mwingi kama vile North Rift, kati na magharibi mwa Kenya, huku shirika hilo la Heifer likieneza mizizi yake katika mataifa 19 barani Afrika.
Who are changing the dynamics for the continent. It is critical to scaling tractorization in Africa. So
For the youth and other people within the community.
And unlocking partnerships to scale these tractors beyond the numbers.
70% of our food is still coming from smallholder farmers, and these smallholder farmers are the poorest in our continent. That is going to take a collaboration and a focus on innovative investment, not just to shift what is happening in their community, but to shift what is happening in the ecosystem.
When I joined Heifer, one of the things that excited me so much about the work that was going on here is the work that we're doing with youth and innovation.
We see that African poverty is driven by unemployment, specifically youth unemployment, and agriculture is robust enough with the economic potential to absorb these young people and provide meaningful jobs.